Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, MABETA_PROJECT_KINDNESS here. If you're new here, karibu sana. Kindly subscribe, share, comment, like, suggest. Here we take positive criticism. Bora ijakuja na wivu na roho mbaya na umaskini na njaa. We take positive criticism. It's all about having fun, enjoying life, spreading kindness as much as I can, because that is my purpose in life. And guess what? Leo naenda ushago. Mazee nimemiss home mbaya. You know, for the first time, I'm going home when I'm sober. Since I stopped drinking, I've never gone home. Because since I left home as a 14-year-old, I have only gone back there two times. This is now the third time that I'm going. But those two times nilienda nimemochokwa mbaya. I was too drunk to even fathom what is going on around me. So yeah, rent is paid, bills paid, nikabaki na 3,000 haina kazi, nikasema nipige full tank, niende nispendi siku mbili tatu huko. An escape from this concrete jungle bana. Juu hii maisha ya Nairobi nayo saa zingine inaweza kufanya hadi ukreki, unaona? I just want to wake up in the morning to birds chirping. Ama ndio zinaimbia Mungu morning glory. Eh? Nikirusha macho hivi naona mto, nikirusha macho hivi naona majani chai. You know, me I have something in me that really wants to be a farmer. Me I would want to be a farmer. Na si farming hii ya upuzi, large scale farmer, an exotic animal farmer. Na maybe one day, maybe Mungu anaweza amua kuni surprise na karanch. Unajua mi naamini hakuna kitu yenye haiwezekani kwa hii maisha. Nobody can convince me otherwise, by the way. So I just feel like going home. Unajua mi sina nyumbani, mi naendanga kwa auntie yangu. Na actually she is my aunt by marriage. Like huo tu ndo the only person mwenye ananionyeshanga motherly love. Of course na mtu mwenye ananinyonyeshanga. Da. Clock it. Clock it. So my aunt is my aunt by marriage. Like she was married to brother to my father na alijinini, alijituma, aliamua back to sender. So I guess mi naye tume experience loss, so we trauma bond, but she really Ushaiona ule auntie yako mmoja mwenye utaisikia amekupigia simu anakuomba pesa? Labda tu we ukae hivi uone leo nimejaa, nimwambie auntie nimekuwekea 500 hapo, enda ukule nyama. Auntie yangu hakuna siku utaisikia amenipigia simu ati ananiomba pesa. So huko ndio mi naitanga ushago kwetu. Mi sina ushago. Ndio maana lazima niongezee bidii. Eh? Lazima niongezee bidii ninunue shamba. Ndio watoto wangu pia wasisemange hawana ushago. Sasa hii ni packing packing hapa hivi. Huh? I am decluttering. Mimi ni ule mtu mwenye sivaangi nguo sana. Unajua mimi bado I'm healing my childhood traumas. Za kukuwa na nguo mbili ama nguo moja, za kuchekelewa juu huna nguo. So mimi every chance I get, luku nayo lazima. Nguo, viatu, nini. So when I go to ushago, I kinda declutter, you know? Sasa kama saa hii hizi zenye nimevaavaa niende niachie makuzo wangu huko, nikirudi tuchukue zenye zinaingia kutoka China ama za Turkey, juu nazo za Gikomba jo, inakuwa ngumu kidogo. Za Gikomba kidogo tricky sana. Na si kwa ubaya. Wacheni tu heal our childhood. Hey, jamani. So niko hapa na pack hizi nguo. Unaona sasa hii nimejaza manguo hapa kwa bag. Hizi bag nikirudi zitakuwa empty. But mimi, if there is one thing that honestly gives me joy, it's being in a position to help somebody else. I keep saying this and I will say it for the 100th time. I am who I am today because of kindness from strangers.
Me being somebody who doesn't have a family, who doesn't have parents, who doesn't have sisters and brothers, who doesn't have anyone looking out for them except God, I have experienced so much kindness from strangers. People who are not my tribe, people who don't care what my name is, people who don't care what I did and what I didn't do. Yani, God has always given me favor in the eyes of men, like in the eyes of human beings. And for that I'm grateful. And for that na feeling ni kama nina owe God passing forward that kindness to somebody else. Juu wenye walinisaidia hawakunisaidia na conditions. Walinisaidia ndio pia mi niweze kusaidia mtu mwingine na huko mbele. So it gives me so much joy ati mimi sahii naweza toa Timberland ama nitoe Jordans ya that 500 nipatie mtu. It makes me so happy, mazi. I have always prayed to God to one day get me to a position whereby I'm able to help someone else. Una imagine mtu kama mimi saa hii. Niko smart, ni venye nimejisunda sunda huku. Look at me. Eh? Mtoto luku. Can you imagine the way I'm smart like this? Niende ushago, I'm walking with my cousins, viatu zao zimetoboka. Ama ni Sunday anaenda church na viatu za shule. Na mi niko na 20 pairs of shoes na hakuna siku naweza vaa pair mbili kwa pamoja, nitavaa moja leo moja kesho. It doesn't hurt giving three. Kila kuzoa hapo apate pair moja. Sunday tukisema tuoge twende hivi, tukitokea hivi yenyewe unaona hao wasee ni familia moja, si eti familia kufanana. You know one thing about me, before now strangers started coming through for me, I grew up without people coming through for me. So most of the times, the things that I do, I do the things that I wished somebody would have done for me. Like yani, ile wakati sikuwa na viatu na nguo, natamani kuna mtu mwenye angekuja niambie, "Ah, wacha nikupatie hizi jeans kadhaa, wacha nikupatie hizi shirt kadhaa," una get? But I never got such a person. So badala ya makasiriko mingi na ni kufeel ni kama people failed me, how about I stand in the gap? Everything that I wish somebody did for me, nifanyie mtu mwingine, inani heal mimi as a person. I don't know, wacha nikwambie, unajua one thing about life, the things that you go through in life, as much as we say they won't define you, sometimes they gonna affect the person that you become. Either uheal from hiyo trauma, uforgive, ukubali kuheal kama mimi, ama ukuwe an asshole. You become the person that you didn't like in other people. Hizo vitu zenye ulikuwa unachukia ukifanyiwa, ujipate umeanza kufanyia watu pia wewe. Ni kama venye mtu anabully yangu alafu pia yeye anaturn mtu wa bully. Unaona? Na ni kama tutanunua suitcase. Ha? Ni kama tutanunua suitcase hawa. Bagi imekuwa ndogo. Na bado sijaweka jackets hapa. Ati ni mimi niko na nguo zinaweza jaza bag. Mungu Baba wewe. Si utaniua na baraka. Hizi nguo, hii bag nikirudi itakuwa empty. Nishanyang'anywa nguo zote. But nafurahia. Nafurahia kukuwa in a position to help somebody else. Haya, nini sijaweka socks? Lakini hizi socks zangu za white jamani, nikienda nazo ushago ile matope ya brown. Si lakini mi naendanga ni zikichafuka sana zinishinde kubeba naziacha huko nawaachia. Wabaki wakipambana venye zitang'ara. Hey, mzee, I'm so excited. Alafu ujue mimi nakuanga mtu wa imani. Venye unaniona hivi na pack naenda ushago. Niko na 1500 peke yake ya kuweka mafuta ya thao na 500 ya lunch pale Mwea. I am believing for a miracle before nifike mtaani. Na najua God ataperform. Juu hadi bado itabidi nimewakujia na testimony mazee. So, yeah, I just thought I should let you know I am packing to go to ushago. Najua nimepotea, nimewamiss.
Nikuwa najituma mazee, msiseme mlisema. Sitaki niwapatie chance ya kusema mlisema. Ati tulisema hako hakaezi enda mbali. Mbali nayo tunaenda na turudi. So mi mazee ni kujituma. So I'm packing to go to ushago. Niende nipige huko kama kiwiki hivi nirarue manduma za auntie. Eh? Moja mbili tatu. Nisikie fiti. Hii duvet inakaa tu hapa juu kwa nini? Kwa wardrobe. Nataka niipelekee auntie. Na ni safi, imepigwa dry cleaner. Leo niko na luggage. Uzuri hiyo onda yangu hiyo. Hii duvet bag na bag ya viatu. Leo niko na pavilion passenger. Hey, mazee, guys, if you're new here, karibu sana. This is how we live. This is us. This is me on a normal day. Amazing. I feel blessed na wapenda mazee, nimewamiss. Sasa ni content back to back, back to back. Sasa nimerudi nikiwa refreshed, energized, blessed. Unajua pia kusota saa zingine inachangia mtu anakuwa na makasiriko za ufala ufala. Unaona? Sasa hii nina feel nikiwa rejuvenated. Eh? So msubscribe, mshare, mfollow, muulize maswali, munikosoe, eh? Munisupport mpaka ninunue Insta camera. Sawa? Nawapenda. God awa bless. Tuonane kesho. Nikishafika nyumbani. Nitawashow nikifika Meru. Cheki tu hizi maviatu naenda kugawanyia makuzo zangu. This is what life is about, sharing. Eh? Sharing. Hizi viatu zote siwezi vaa siku moja. Makuzo wangu huko nyumbani wanatembea na viatu zimeinama inama. Why? Why? And God has blessed me. I can't allow that, bwana. See you on the next video, guys.